Yes, bana, mambo vipi mwanafamilia wa Rick Media? Karibu sana kwenye exclusive interviews. Of course, story kubwa leo kwenye uwanja wa michezo Tanzania ni kuhusiana na klabu ya Simba kumshusha kocha mpya, kocha mkuu kutoka Brazil ambaye alikuwa ni kocha wa timu ya Vipers kutoka nchini Uganda, lakini pia kwa upande wa watani zao Yanga wamemshusha Mudathir Yahya. So nipo maeneo ya mawasiliano na tumekuja kupiga story na baadhi ya wadau wa mpira wa michezo hususan mpira wa miguu, tufahamu maoni yao na wanasema vipi kuhusiana na usajili hizi mbili, huku kocha mkuu lakini pia huku kiungo Mudathir Yahya. So nipo hapa na tunakuja kupiga story mbili tatu na wadau mbalimbali ambao wako hapa mawasiliano, na kikubwa zaidi ni tusikilize maoni yao by the way kuhusiana na sajili hizi mbili. Brother, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Shwari.
Kama kawa.
Kwa majina unaitwa nani ndugu yangu?
Nyemo.
Bila shaka ni shabiki wa Yanga kindakindaki.
Naam.
Nimeshusha Mudathir Yahya bana.
Atatusaidia bado mzuri yule.
Unahisi anakuja kuongeza nini kwenye kikosi?
Anaongeza huyu nani upana wa kikosi.
Kwa upande wa watani zenu wameshusha.
Tunajua wamemshusha mzee anasema nani kikao bila wazee hakiendi.
Akiendi.
Tunashukuru lakini wasije akaomba nani majeruhi mwaka miezi 6. Kwa hiyo tu nawapongeza waendelee kuwa wazima hivi. Lakini injury ikitokea tu balaa wanalia.
Unahisi kocha huyu mpya wa Simba anakuja kuongeza nini ndani ya kikosi cha Simba?
Kwa haraka haraka siwezi kujua kwa sababu kocha anakuja na formula yake. Anaweza akabadilisha mfumo, aidha akafanya vizuri au kikosi kaanza upya tena, siwezi kujua. Kwa hiyo wategemee mambo mawili, kufanya vizuri au ataanza na formula yake.
Kipindi kwa Vipers amefanya vizuri sana lakini.
Tunamjua kocha mzuri, Vipers kaifikisha pazuri. Kwa hiyo hatuwezi kusema mengi.
Subiri tuone.
Subiri tuone.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph Pius Mokavi.
Ni shabiki wa Simba wa Yanga.
Yanga damu sana.
Yanga dam dam. Mmemshusha Mudathir Yahya bana.
Tumemshusha Mudathir Yahya kwa sababu Faisal analeta nyodo. Wakati alikuja Yanga kipindi wanabadilishana na Kaseke kutoka Singida, alikuwa ana mpira mwingi kama alivyokuwa Yanga, ila kiwango kimekuwa kwa sababu ya kocha Nabi kumuona anafaa kucheza namba 10 sio namba 6, akamsogeza mbele. Sasa baada ya kusogezwa mbele, anajidai kwamba amepewa hela na Azam avunje mkataba, lakini watu hawavunjagi mkataba hivyo kiuni.
Unahisi ni kuna sehemu gani ambapo Faisal amechemka sehemu gani kukadu?
Faisal amechemka kwenye mkataba kuingiza hela kabla ya makubaliano, kurudi mezani kuleta wale ambao wanamhitaji kukaa mezani na viongozi wa Yanga waongee, wakubaliane. Pale amechemka kwa sababu ile ni mikataba. Mikataba ile huwa inaenda kisheria. Kwa hiyo hata kama ataenda Uarabuni kukaa, lakini mkataba utakuja kumbana Faisal kwamba amefanya uhuni wa kurudisha pesa. Na hizo hela Yanga hawajazipokea, walizituma kwenye akaunti yao. Kingine tumemleta Mdavili pale, atatusaidia kupiga udambu udambu akiwa na Shoa Boy. Unaona, nafikiri unaona walivyokuwa wanacheza wakiwa Azam. Mdavili na Shoa Boy wanaendana, ila Shoa Boy kidogo yuko juu kwa sababu ana vitu ambavyo viko akilini, ana vitu vingi yani. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu yani kama Nabi anaamua kuchezesha timu ya Yanga vizuri, aweke double striker wawili mbele pale, kama anaanza Shoa Boy na Mdavili, nyuma yake hapa anakuwa namba 8 labda Aziz Ki au nani, au namba 10 Aziz Ki, Shoa Boy namba 8 na Mdavili namba 8 na nini namba 6. Alafu mbele amweke Mzize pamoja na Mayele, asichezeshe striker mmoja. Ni rahisi kwa timu kubwa kama TP Mazembe, ukiwa na striker mmoja unapata tabu sana, kwa sababu wanamkaba watu watatu au wanne, anakuwa hana uwezo tena wa kufunga. Akigeuka huku yuko na mtu, akigeuka huku yuko na mtu. Kama ulivyoona mechi ya kwanza ya Azam, walijua Mayele ndo tunamtegemea. Tunaona tulitoa sare, alipata nafasi akafunga goli hili na hilo goli likaja likarudi. Kwa hiyo nilikuwa naomba uongozi wa Yanga saa zile unapanga mechi za kimataifa, yani unapanga kikosi kamili. Alafu kule mbele unachezesha kama sio Morrison, na Morrison ni mzuri akiingia nani sub kipindi cha pili. Ya kwanza aanzishe yule nani Clement Mzize pamoja na Mayele, tutapata matokeo mengi sana. Na sasa hivi Yanga hii gari limewaka,
Liko race.
Hapo Simba wamechemka mpaka kocha, wachezaji wazoeane na mfumo wa kocha aliyekuja. Yaani kombe tutakuwa tushachukua, wataendelea kutufuata huko nyuma kama mariboro. Wamechemka sana. Alafu wape habari watengeneze magari, waache kupanda vikosta kosta huko. Watumie salamu. Mimi ndio Jose nawaambia, niko mawasiliano hapa. Naishi Tabata
Kama mdau wa mpira, kama mdau wa mchezo wa mpira, kocha mpya wa Simba unahisi anaongeza nini kwenye kikosi cha Simba?
Kwa sasa hivi hatuwezi jua amekuja na nini alichokuja nacho, ila
Tulimuona Vipers amefanya vizuri sana.
Vipers walifanya vizuri, ila baadaye Vipers wakampiga chini, wakachukua kocha mwingine mwenye kiwango cha juu yake. Ina maana hata kama atakuja Simba mpaka aje azoeane na mfumo ambao Simba wako nao sasa hivi wa kushinda 7 4 ngapi, ni ngumu, ligi itakuwa ishaisha. Yani huyu hapa wangemleta msimu unaoanza.
Mgunda alikuwa anatosheleza kabisa.
Mgunda alikuwa anatosheleza kumalizia hii nafasi, lakini wao wamefanya haraka sana. Sema mimi nahisi Simba wameamua kumleta kocha ili msimu ujao aanze upya, ili usajili aanze kusajili dirisha kubwa yeye mwenyewe.
Kikosi chenu ambacho kimeenda Zanzibar kwa ajili ya Mapinduzi Cup umekiona?
Kikosi wameenda wachezaji wote, ila kuna baadhi ya wachezaji wawili watatu hawajaenda. Kama Morrison hayupo, alipata dharura nyumbani kwao. Mwingine ni Aucho, alipata majeruhi. Mwingine Juma Shabani pia na majeruhi, ila ashaanza mazoezi. Lakini Yanga iko vizuri, na sisi Yanga sio kwamba tunahitaji kombe la Mapinduzi. Sisi kombe la Mapinduzi huwa hatulihitaji, tunashiriki tu. Kwa hiyo tutapanga kikosi ambacho ni kuna watoto Yanga B wale watacheza nao wafurahi.
Taarifa hizo nimezisikia, nimeziona. Wamemshusha kocha Mbrazili kutoka Vipers Ya Uganda, timu ambayo inaitwa Manzuki, si Manzuki.
Vipers ya Uganda. Yeah, na Bobos.
Mimi kiukweli ndugu zangu bana, kwa kusajili makocha wenyewe bana jitahidi. Sajili sana makocha. Shida wakai na makocha. Yaani wamekuwa ni kama mtu anaoa leo anaocha kesho. Ndio shida yao. Sisi tunaona sisi tumemchukua profesa, tumemwongeza na mkataba. Safi. Ila mimi nawashauri ndugu zangu Simba, wana miamko sana. Wanavuruga paka viongozi. Waachie viongozi wafanye kazi, viongozi wanasababisha paka wanafukuza makocha wengine. Japokuwa Simba wenzetu kimataifa kweli wanajitahidi. Na sisi lakini mwaka huu umeona wenyewe tunakula 9 Tunisia, tukampiga Tunisia kule kule bao 1. Na sisi tuko vizuri mwaka huu. Mwaka huu tunaomba tu engineer afanye kazi. Simba mjitahidi kusaidia kocha. Yule kocha ni mzuri. Labda tu Simba mwangushe. Kocha mzuri, sina majungu na Simba, kocha mzuri sana. Japo Simba tumpe shirikiano. Kocha ambaye ana sifa zote.
Inategemea atakavyokuta mfumo wa Simba, anaweza akaleta jambo, kwa sababu Simba nayo si mbaya kiushabiki, tuongee ukweli. Simba haina ubaya, ni mpangilio tu wa kocha atakapopanga timu, timu iko vizuri. Inaweza ikaleta mabadiliko vile vile na ikafanya jambo, kwa sababu tayari Simba inashiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo inaweza ikafanya mambo.
Kawaida.
Kwa majina unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Yasini Shamte Uliza.
Timu gani?
Mimi nashabikia Simba.
Dam dam.
Sana.
Shusha kocha mpya Brazil.
Si unajua? Unajua siku zote hata ubora wa nyumba inaanza na msingi. Maana tangu alivyoondoka ule kocha mara kwanza tulikuwa tunalegalega tukatujapata basi kocha ambaye yule atakatufikisha katika malengo yetu. Si malengo yetu sana ni kufika hata nusu finali katika Champions League ndio malengo. Yule Mgunda kaja pale lengo la kutusaidia katika kipindi hichi ambacho tunachopitia, lakini sio malengo ya Simba kuwa Mgunda kocha mkuu wa Simba. Kaja kocha wa muda, hata katika mkataba wake makubaliano ndo hayo ambayo walokubaliana.
Kwa mabadiliko ambayo ameyaleta ndani ya kikosi cha Simba Mgunda, ni sahihi kumletea kocha mwingine?
Sahihi, kwa sababu alikuja pale manake makocha wako wengi Tanzania, hata Matola ni kocha mzuri, lakini kulingana na vigezo vyake alivyokuwa navyo hakufaa, na ndio maana akafuatwa Mgunda kwa sababu yeye ndo anafaa. Kwa kile alichofikia pale, manake anaonyesha kuwa yeye sio tu kwa kosi ambayo alifikisha pale, lakini hata Simba kuwa anaweza. Kwa hiyo ni kwa muda wa sasa hivi ambao Mgunda kutofika pale kufika nafasi ya pili anafaa, lakini kwa kimataifa zaidi bado.
Unahisi huyu kocha mpya Roberto Oliveira anakuja kuongeza nini ndani ya kikosi cha Simba sasa?
Kocha anafaa, lakini sasa lazima kocha aendane na wachezaji.
Na ndio maana cha kwanza Simba ameanza na kocha kwa sababu gani? Unapotaka kutengeneza nyumba lazima utengeneze msingi uliokuwa bora, then ndio unataka kutengeneza juu inachofuatia. Lakini sasa Simba ameanza na kocha. Kocha yule ndo atawataka wachezaji. Huwezi ukamsajilia kocha wachezaji ambao anaweza akaja akasema mchezaji huyu simtaki, huyu anamtaka, huyu simtaki. Kwa hiyo tumejifunza kocha yule aliondoka, pia kuna wachezaji baadhi yao aliwakataa, na ndio maana sasa tumeanza na kocha. Naona jambo la msingi tumwangalie kocha atakapokuja, tuangalie anataka wachezaji yupi na yupi ambao watakao recover katika timu yetu.
Kocha huyu ambaye ametambulishwa ndo kocha ambaye amemfundisha Manzoki na Bobos. Tunawaona hao kwenye timu ya Simba sasa.
Kweli, lakini sasa hao Manzoki, lakini kulikuwa sio Manzoki peke yake. Manzoki kulikuwa na watu wanamsababisha mpaka Manzoki anafunga na watu kwa wanazuia awe mtu.
Awe mtu
Kwa hiyo sio Manzoki tu, hata pale Simba wapo. Simba changamoto ilikopo sasa hivi ni steka. Ukija kuangalia nyuma wanacheza vizuri, viungo wakati wa viungo washambuliaji. Issue ya kubwa tuna survive sana. Score, mfungaji hamna, ndio tatizo letu. Simba timu yetu iko vizuri, tunaendelea vizuri, na ndio umeona hata kama sasa hivi tulivyomweka Saido. Saido tangu alipofika Tanzania sidhani kama alipiga hat-trick mechi moja. Lakini kafika Simba, so kama yeye anajua, lakini kakutana na wanaojua zaidi ambao wanamlisha mipira, na ndio maana mpaka Saido kapiga hat-trick mechi moja.
Mechi ya kwanza na maajabu.
Mechi ya kwanza anapiga goli tatu, unajua ni surprise yeye mwenyewe kwake, surprise katika maisha yake, lakini pia ni surprise katika timu ya Simba.
Tunaona hadi baadhi ya wachezaji wa Yanga pia wamempongeza Saido kwa kile ambacho alikifanya kwenye ile mechi dhidi ya Prison.
Kiukweli kama wewe kwa mtu wa mpira ni lazima umpongeze, kwa sababu ni kitu kikubwa, mechi moja kufunga goli tatu, alafu ndio mechi ambayo ya kwanza unaanza, ni mafanikio. Ameandika historia katika klabu ya Simba na pia katika maisha yake ya mpira.